Unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Mimi naitwa Daktari Ludovick Christian Manege, ni afisa mtendaji mkuu wa wakala wa vipimo. Majukumu yetu ni kuhakiki vipimo. Tunahakiki vipimo vya aina zote. Sasa leo hapa kulikuwa na ziara ya waheshimiwa wabunge wa kamati ya viwanda, biashara na mazingira. Waheshimiwa wabunge walikuwa wanakuja katika kujielimisha na kujihakikishia kwamba moja ya taasisi zilizo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, ambayo wizara hiyo iko chini ya kamati hii, kwamba majukumu yake yanatekelezwa vizuri. Na katika kuhakiki haya majukumu walikuja kutembelea mradi wetu huu hapa Misugusugu, kituo chetu cha hapa Misugusugu ambacho kuna miradi mikuu miwili. Mradi mmoja ni wa kuhakiki matenki yanayobeba mafuta na kuhakiki dira za maji ambazo zinatumika majumbani na viwandani. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge walikuwa wanataka kujielimisha na kuona utendaji wetu tunafanyeje na athari zinazotokana na kutokutekeleza vizuri majukumu yetu. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge wamejifunza vya kutosha kwamba dira za maji zinapimwa kwa uhakika na matenki ya mafuta yanapimwa kwa uhakika. Kwa hiyo ndicho kilichowaleta hasa. Lakini vile vile tungependa kusema na sisi ilikuwa ni faraja kwetu kuwaelimisha waheshimiwa wabunge majukumu yetu, moja likiwa hili la kuhakiki mafuta. Tunaposema tunahakiki mafuta ni uhakiki wa mafuta kutoka mafuta yanapoingia nchini mpaka yanapofikia mlaji wa mwisho. Kwa hiyo pale bandarini mafuta yanapimwa, tunayahakiki ujazo unaoingia nchini, magari yanayobeba mafuta tunayapima hapa, na kule yanapokwenda kuuzwa tunapima yale matenki ya chini mpaka kwenye mita za zile pump stations. Tunazihakiki kuona kwamba mlaji wa mwisho anapata kipimo sahihi kwa pesa yake anayolipa. Lakini vile vile dira za maji, ninyi ni mashahidi. Unajua sasa hivi kuna miradi mingi na mikubwa ya serikali, na lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji kwa vipimo sahihi na kwa pesa zao sahihi wanazolipia. Kwa hiyo ni jukumu la wakala wa vipimo kuhakikisha kwamba zile dira au mita zilivyozoeleka zinapokwenda kufungwa kule lazima ziwe zina usahihi. Na mmesikia wakati mwingine wananchi wanalalamika sana kwamba wanaletewa bili ambazo sio sahihi, ni kutokana na mita zisivyotumika kiusahihi. Kwa hiyo ni jukumu la wakala wa vipimo kuhakikisha kwamba zile mita zinazokwenda kufungwa ziko sahihi, lakini vile vile hata zile ambazo zimekishafungwa lazima tukahakikishe kwamba zinapima na zinatoa vipimo sahihi ili wananchi wasiumizwe, na vile vile serikali ipate pato stahiki. Kwa sababu unaweza ukaangalia upande mmoja tu, lakini zile mita zina pande mbili. Zikipitisha maji kwa wingi, serikali inapata hasara. Zikipitisha maji kidogo au pressure ndogo, mlaji wa kawaida anapata hasara. Kwa lazima tuhakikishe mita ziko sahihi kwa vipimo vyote vya juu na vya chini, ili tuone maji yanauzwa kwa stahiki na stahiki.
Kuzungumzia kuhusiana na mita na ubovu wa mita, uwepo wa ubovu wa hizo mita.
Sasa tunapozipima mita, ndio hapo tunagundua kuna zingine ambazo zinaingizwa nchini sio sahihi, ndio hizo tunazikataa.
Eh.
Ndio maana ya mradi huu. Mradi huu ni kwamba tunataka tupime mita zote zinazoingia nchini ili tuone zipi zinafaa kwenda kwenye mamlaka za maji na zipi zinafaa zikataliwe. Kwa hiyo ndio hicho wataalamu wanatuambia hapa, kuna mita takriban 500 na zimekataliwa kwamba hazifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo tumezitoa, haziendi kusambazwa. Ndio lengo la mradi huu.